Mwezi uliotukuka kwa hilo twausifia, Qur'ani imeshuka kuja kwa wetu nabia, kuisoma bila shaka.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaishi na Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani, na labda utaniuliza kwa nini umeitwa mwezi wa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi Ramadhani ni mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Na Allah mtukufu vile vile amesema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa heshima ambao unapatikana katika mwezi mtukufu Ramadhani. Na ni sifa ipi ambayo ni nzuri kuliko kuuita mwezi wa Ramadhani ambao Allah mtukufu amejalia Qur'ani tukufu iteremshwe ndani yake? Lakini pia Muislamu anatakiwa aishi na Qur'ani, bali awe Qur'ani katika mwezi wa Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhadithia Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha annahu kana Qur'anan yamshi ala al-ard, Qur'ani yenye kutembea katika ardhi. Lakini pia kabla sijaanzia hapo, nasema kwamba Qur'ani lazima iwe na nafasi kubwa kabisa katika maisha ya Muislamu, hasa katika mwezi wa Qur'ani. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu aliye bora ni yule ambaye atakayejifunza mwenyewe Qur'ani akaijua, lakini pia akawa ni mwenye kufunza wenzake Qur'ani, huyo ni mbora. Kwa hiyo katika mwezi wa Qur'ani lazima mtu ajitahidi sana kujifunza Qur'ani, lakini pia katika hilo hilo awe ni mwenye kufundisha wenzake kitabu cha Allah waijue kama vile yeye anavyoijua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea katika ibada muhimu kabisa, katika ibada ambazo watu wameghafilika nazo na wengine huenda wakawa hawahisi wala hawajui kwamba hiyo ni ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anaisikia Qur'ani katika kinywa kizuri kabisa cha mmoja miongoni mwa sahaba, la'allahu Abu Musa al-Ash'ari. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliponyamaza huyo mtu akamwambia endelea kusoma, akasema iqra'uhu alayya, nisomee Qur'ani ewe fulani. Huyo sahaba akamwambia fulani, nikusomee ewe Mtume, na wewe kwako ndio imeteremshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, zingatia, akasema nini? Akasema inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, haka yangu mimi Muhammad napenda kuisikiliza Qur'ani kutoka katika kinywa kingine ambacho sio changu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii inaonyesha wazi kwamba vile vile anatuambia kwamba kusikiliza Qur'ani vile vile ni ibada lakini pia hapa napenda kuhusia kitu kimoja muhimu sana nacho. Kama utaona labda utamchagua qari, msomaji ambaye unampenda yupo karibu zaidi nafsi yako, basi ni khairun wa baraka, kwa sababu unaweza kuwa unasikia qari ambaye unajilazimisha kumsikia. Kama sio msikilizaji wa Qur'ani, jitahidi umtafute qari au msomaji ambaye yupo karibu zaidi na moyo wako. Muislamu lazima awe Qur'ani inayotembea katika ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani inayotembea katika ardhi, kama alivyosema hapo punde kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, anasema kana Qur'anan yamshi ala al-ard. Kwa hivyo sisi lazima vile vile tu Qur'ani inatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitembea, unaona Qur'ani inatembea katika ardhi, anatekeleza amri za Qur'ani na anaachana mbali kabisa kujiepusha makatazo ya Qur'ani. Sisi leo tuna haja kubwa ili tuutangaze Uislamu vizuri, tuitangaze Qur'ani kwa wengine. Lazima tuwe tunatekeleza yale ambaye yapo ndani ya Qur'ani ili tuwe Qur'ani yenye kutembea katika ardhi. Soma, lakini pia fundisha, lakini pia jielimisha, lakini pia kuwa Qur'ani yenye kutembea katika ardhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tujitahidi kufunga na waambia ndugu zangu, na usiku kujikaza tupate radhi za Mungu.